Bwana Deputy President, ambaye bila shaka yoyote ile ni mtarajiwa wetu katika mwaka ujao, karibu hapa ndio kwetu nyumbani. Mimi sikutarajia kuzungumza hapa, lakini huyu kijana tumefanya shughuli nyingi sana huku Nairobi na yeye ya kuendesha chama cha UDA, na tunafanikiwa sana, watu wanatusikiliza sana, na nafikiri hata nyinyi mnatusikiliza sana, ama namna gani? Kwa sababu ukipima darubini na upige mambo vile yalivyo na vile dunia hii yetu ya Kenya ilivyo na vile wananchi wanafikiria na vile wananchi wanapenda, hakuna mtu yeyote mwanaume ambaye huletewa bibi kwa nyumba ila yeye hujitafutia bibi. Sisi hatuwezi kutafutiwa bibi na yeyote yule, kwa sababu tutachagua. Huyu muungwana ametutongoza vya kutosha, tumemkubali, ndoa iko. Anayekuja sasa ni wa kudandia na hatutaki wa kudandia, ama namna gani? Sisi tumeshafanya uamuzi na uamuzi wetu ndio huo. Kuna mmoja amesema kwamba kama kuna anayetaka tubadilike, atufanyie operation, atutoe hiyo wheelbarrow kutoka kwa roho zetu, lakini hiyo haitawezekana kwa sababu hatutakubali. Tushapiga uamuzi na njia ndiyo hiyo. Pole familia ya Bwana Kaguchia, baba yako alikuwa rafiki yangu sana na rafiki ya baba yangu. Tumefanya kazi na yeye huko kwetu akitulinda tukiwa watoto wadogo. Tunashukuru sana, amepiga jeki si hata sisi pia katika hali ya kutulinda na kutulea. Na tulipozungumza nilikuambia kwamba lazima nitakuja kwa sababu about 6 months ago tumekuwa na yeye hapa Kangorwe na tukaongea sana, na ni mzee wa maana. Bado nakumbuka yale tuyazungumza wakati huo, kwa sababu ni mzee anayependa amani, ni mzee anapenda maendeleo. Tulikuwa tunazungumza habari ya maji kwa sababu tunapenda kuweka maji katika lile shamba letu liko pale ng'ambo ya pili, na alinipatia njia na nikashukuru sana. Kwa hivyo tumekuja kuomboleza shujaa, na mnajua habari ya kuchimba vyoo na kufundisha watu mpaka wakapata madigrii. Huyu ni mzee wa kutolewa kofia, na ni shukrani sana kwa sababu mmekuja kumuaga, na ni asante sana. Majina yangu ni Lawrence Githinji Ngacha kana Githinji wa Roma. Kwetu ni hapa Karundu, hapo huyu mzee alitoka, na ninashukuru sana nimepata nafasi ya kuongea na nyinyi. Sikutarajia kuongea, na ni asante sana. Thank you very much indeed, Mejja Donk, rafiki yangu. Shukrani.